Mambo vipi mtazamaji wa UBA TV, jina langu naitwa Mvula Hassan Junior na mpiga picha wangu ni Humphrey Cameroon. Na kama unavyofahamu, jana timu ya taifa Tanzania imepata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Guinea katika mchezo wa kundi H, mchezo wa kutafuta nafasi ya kufuzu mashindano ya mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON ambayo yatafanyika mwakani nchini Morocco. Na mchezo huu ulichezwa katika mji wa Yamoussoukro kwenye uwanja wa Charles Konan Banny huko nchini Ivory Coast, mchezo ambao Guinea walichagua uwanja huu, lakini kimsingi Taifa Stars pamoja na Guinea wote ni kama walikuwa ugenini kwa sababu ya uwanja wenyewe. Na kutokana na matokeo hayo sasa Taifa Stars maana yake imejikusanyia alama 4 katika kundi H ikiwa nafasi ya pili, huku DR Congo ikiwa ya kwanza na alama zake 6. Sasa kutokana na ushindi huu maana yake ni jambo zuri kwa taifa na imenisukuma kumtafuta mchambuzi George Job kwa ajili ya kuzungumza naye, na swali la kwanza kabisa nilimuuliza ameuonaje mchezo wenyewe kwa ujumla. Hebu msikie hapa George Job.
Nadhani tulikuwa na performance nzuri kuliko mchezo wa nyuma dhidi ya Ethiopia, na tulichagua nyakati zetu za kufanya vizuri, lakini tulizuia vizuri vile vile. Haukuwa mchezo wa kuvutia sana in terms za kushambulia, lakini tulimanage mchezo kwa maana ya kupunguza hatari kwenye lango letu, na muda mwingi tulikuwa tuko nyuma ya mpira kwa sababu mpira mwingi walikuwa umetawaliwa na Guinea, lakini tulitawala mchezo kwa kupunguza matukio ya hatari kwenye lango letu, lakini katika zile nyakati ambazo tulizipata za kushambulia, basi kwa asilimia kubwa tumefanya zimehesabu kuwa goli. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo kitu kizuri ambacho tumekifanya kwenye mchezo wa jana, na zaidi pia kuulinda vizuri uongozi, kuufanya kuwa ushindi kwenye mchezo huu.
Sawa, lakini kitu kingine ambacho nimeona watu wengi wanakiongelea ni kuhusiana na swala la upangaji wa kikosi. Katika mechi ya kwanza wengi walilalamika, wanasema wachezaji ambao asilimia kubwa walioanza katika kikosi cha kwanza walikuwa kiasili ni wazuiaji, lakini jana mwalimu alijaribu kubadilisha kidogo aina ya kikosi. Kwako wewe swala hili la aina ya kikosi kilichoanza jana unaliongeleaje, kwamba ndio limechangia kwa kiasi kikubwa tupate ushindi?
Mara nyingi huwa naheshimu selection ya mwalimu. Yeah, huwa naheshimu selection ya mwalimu mara nyingi, lakini mashabiki wapo pia kwa ajili ya kutoa maoni, kwa sababu mwalimu pia naye ni binadamu. Kwa hiyo kuna muda ambao anakosea, kuna muda ambao alichokifikiria pia si sahihi. Kwa hiyo mashabiki nao jinsi wanavyotoa maoni yao ni kutokana na kile ambacho wanakiona, kwa sababu ndio hawa ambao wanawatizama wachezaji kwenye ngazi za vilabu, ndio hawa wanaokuja kuwatizama tena kwenye ngazi za timu ya taifa. Kwa hiyo na mwalimu mzuri pia ni yule ambaye anasikia maoni na kuyatendea kazi. Kwa huenda ikawa kile ambacho mashabiki walikizungumza na kukitolea maoni, mwalimu amekisikia na kukifanyia kazi na kimeleta matokeo kwa tija ya taifa zima, na si kwa ajili ya mwalimu peke yake au kwa ajili ya mashabiki, na wala si kwa ajili ya kumuonyesha nani alikosea na nani amepatia. Of course imeleta tija kwa taifa zima.
Sawa, ingawa mwanzoni ulisema kwamba timu jana haikucheza vizuri sana lakini imepata ushindi. Labda hebu niambie kwa jinsi performance ya mchezaji mmoja mmoja, kwako binafsi, nani ambaye unamuona alikuwa ni nyota jana wa mchezo wa jana?
Mudathir,
Kwa nini?
kwa sababu alikuwa anafanya kazi yake ya kuzuia kwa ufanisi mzuri, lakini pia ilipomhitaji kwenda mbele alikuwa anafanya hivyo.
Sawa, lakini swali lingine ni kwamba watu wanaona Tanzania ikicheza ugenini inakuwa ipo huru sana, inacheza kwa kujiamini sana, lakini inapokuja swala la kuja kucheza nyumbani, kwa maana uwanja wa Benjamin Mkapa au uwanja wote hapa nyumbani, kiwango kinakuwa chini. Na moja kati ya mambo ambayo yanatajwa sana, wanasema ni kwamba wachezaji wanakuwa kama na pressure hivi, ahadi nyingi, huyu anasema hichi, huyu anasema hichi, ndio maana tunafanya vibaya. Lakini unaona kama jana walikuwa wanapambana kwa sababu wapo ugenini, hakuna ambaye alitoa ahadi. We ili unaliongeleaje na?
Yeah, sidhani kama ni swala la ahadi, nadhani ni swala la matarajio. Ya, watu wanakuwa na matarajio makubwa timu inapocheza nyumbani. Timu inapocheza nyumbani kinachoangaliwa sio ushindi tu, kinaangaliwa pia mpaka kucheza vizuri, utawale mchezo. Hivyo vitu vyote vinatazamiwa, lakini ukiwa ugenini kila mtu anakuwa anataraji kwamba tuko ugenini, hatutarajii kutawala mchezo, ila tukipata matokeo inatosha. Na ndio maana hata kwenye mchezo wa jana watu wengi wamefurahia ushindi, hawazungumzii performance. Kwa hata ule mchezo dhidi ya Ethiopia, pengine kama Tanzania ingefanikiwa kushinda hata 1-0, bado watu wangezungumzia performance.
Kwa sababu matarajio yao ilikuwa ni kwamba afike pale Tanzania itawale mchezo, na hata pengine Tanzania ingetawala mchezo dhidi ya Ethiopia na ikakosa matokeo, watu wangesema tulicheza vizuri lakini hatukupata tu ushindi. Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuwa satisfied. Mechi ikishakuwa nyumbani, mahitaji sio ushindi tu peke yake. Mahitaji yanakuwa ni kucheza vizuri pamoja na kushinda. Ukiwa ugenini matarajio yanapungua, matarajio yanakuwa ni matokeo tu. Masuala ya kucheza vizuri na kufanyaje huwaga yanakuja baada ya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio shida, lakini wachezaji wetu nao nadhani pia kama kuna changamoto, pressure inawapanda sana wanapokuwa wanacheza nyumbani, kwa sababu ya demand ambayo mashabiki wanakuwa wanahitaji.
Sawa, mechi ijayo tunaenda kucheza na DR Congo akina Mayele ambao wanatufahamu vizuri na sisi tunawafahamu vizuri, yaani kiufupi tunafahamiana. Unauonaje huu mchezo?
Mnafahamiana na Mayele, sio wengine. Mchezo mgumu kwa sababu ni timu mbili ambazo ziko kwenye nafasi mbili za juu kwenye kundi. Kwa hiyo iwapo Tanzania atashinda mchezo, maanake atasogea kwa alama 7 na atakuwa amemshusha Kongo. Iwapo Kongo atashinda, maanake anazidi kuweka sawa uongozi wake kwenye kundi. Lakini kama ikiisha sare, basi maanake atakuwa amegawanya point, na itategemea sasa na mwingine katika mchezo wa Guinea pamoja na Ethiopia, nani atakayekuwa ameshinda, maanake atakuwa kawasogelea. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao una determine nani ataongoza kundi. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, tukipata alama 2 kwenye michezo hiyo, itakuwa tuko kwenye nafasi nzuri. For me, naona bado tutakuwa tuko kwenye nafasi nzuri, kwa sababu kama tukifanikiwa kupata alama 2, zaidi atakayekuwa ameshinda mechi zote mbili ndo tutakuwa tuko naye sawa. Kwa hiyo kama akishindwa kushinda, kama mmoja akishindwa kushinda mechi zake mbili katika hao waliokuwa chini yetu, basi maana yake bado tunaendelea kubaki katika sehemu ambayo ni sahihi zaidi. Kwa kama tukipata alama 2, maana yake sare 2 kama tukifanikiwa kupata. Tukiepuka vipigo, kwa lugha rahisi ni kwamba tukiepuka vipigo. Kwa hiyo nikisema alama 2 maana yake ni kama tutakuwa tumejifunga tusishinde. Kama kuna possibility ya kushinda tushinde, lakini tukiepuka vipigo itakuwa ni jambo zuri zaidi.
Lakini George, inaonekana kama bado una wasiwasi na hii timu kiasi kwamba unaongelea alama mbili, na ukiangalia kwamba Ethiopia sawa, tulitoka nao suluhu, lakini kwenye ule mchezo walikuwa wanafikika, yani tunaweza kuwafikia kabisa. DR Congo nao kama tukipambana tunaweza tukapata ushindi, lakini bado kama una wasiwasi hivi.
Kongo ni bora sana kuliko sisi, hiyo wala tusidanganyane. Kwa hiyo unajua watu wengi hawaelewi, unapokuwa unatafuta qualification au unapocheza makundi, kikubwa ni hesabu. Piga hesabu zako. Ukishaanza kuweka matarajio ambayo yako kinyume na mahesabu, huo ndo unapokuwaga uongo. Uongo mara nyingi ndo unaanziaga hapo. Kwa hiyo tupige hesabu zetu kwa ufanisi. Tulikuwa tunahitaji tupate walau alama 4 kwenye hizi mechi mbili za kwanza. That was very important. Tumezipata. Against Congo ambaye tayari kaishapiga wawili kwenye kundi kasoro sisi. Lazima tuanze kuangalia nini ambacho uhalisia ukoje. Kuna wakati hapa tulikuwa tunaangalia was it World Cup qualification kama sikosei, na tulikuwa tunacheza na Congo, akaja hapa nyumbani. Nini kilitokea? Tulichukua 3 tukiwa nyumbani. Congo ni the strongest kwenye group yetu. Kwa lazima tupige hesabu zetu kwa ufanisi. Tusikimbilie tu ushindi. Sare bado ni nzuri sana kwetu sisi dhidi ya Congo. Kwa hiyo tukipata sare 2 dhidi ya Congo, hesabu zetu bado zitakuwa ziko sawa, kwa sababu tutakuwa tumefikisha alama 6 kuliko kupoteza. Maanake ukienda tofauti ni rahisi sana kupoteza zote. Na ukipoteza zote maanake umebaki na 4, alafu kule kama kuna mtu kashinda tayari ana 3 pointi 1 nyuma. Mnaanza kuwa kwenye pressure nyingine ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa mimi na hesabu ambazo mimi nazifikiria, kwa sababu kwenye kundi wanapita watu wawili. Tukipata sare 2 hizo mechi tuna alama 6. Tukifanikiwa kushinda wowote kati ya hiyo michezo miwili, which is very fine. Lakini kama inawezekana wakashinda mmoja tukashinda mmoja, tukigawana 3-3 is much better pia vile vile. Kwa hiyo kimsingi ni tuepuke tu kufungwa kama tunaweza kwenye hiyo michezo.
UBA TV, excellence is our signature.